Kwa majina naitwa Mustafa Otieno, mkaji wa hapa Kasarani constituency. Leo tumeweza kutembelea Njiru Ward yenye inapatikana eneo ya Kasarani constituency. Tumebakisha basi miaka moja kabisa na siasa inaanza rasmi. Tuko na wakaji wa hapa, tungeweza kuulizana nao ya kwamba wanaona kama hii serikali iko sawa ama kuna tatizo yenye wanafaa kurekebisha kabla tufike mahali pa uchaguzi. Vile vile sauti ni ya Lightcast TV.
Kwa majina naitwa Collins Ouma aka Janeko.
Yes.
Hiyo ndio imejulikana zaidi.
Yes.
Hiyo Janeko.
Okay.
Sasa hayo ndio majina yangu.
Okay. Je, upande wako unaona Bwana Rais ametimiza ahadi zake zote ama hajatimiza?
Unajua, kabla tuongelee ahadi kutimizwa zote, tukiangalia serikali zilizopita zote, zote huwa hazikamilishi zote.
Yes. Yes. Yes.
So hao wenye wanaongelea bwana president hajafanya zote ama anafanya, inafaa kwanza watuambie ni ngapi wamefanya, ni ngapi inaonekana na ni ngapi imebaki.
Yes. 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 Yes.
Sasa ndio swali ikue taratibu na ijibike.
Okay.
Ah.
Kuna mrengo mbili sahii, tuko na United Opposition na tuko na pia two term coalition hii ya broad based government. Wewe unapatikana upande gani?
Hey, mimi siwezi kosa kuwa broad based government.
Okay.
Ndaendaje kwa mahali hata sijui president ni nani?
Okay.
Alafu mniambie nianze kuimba naimbia nini? Naimbia hewa ama?
Okay.
Yeah.
Na sababu gani haswa unasapoti broad based government?
Sababu ni kubwa tena ni nyingi.
Okay.
Ya kwanza, hii broad based government ukiangalia, nataka kupatia example.
Yes.
Kazi mtaani.
Yes.
Ukiangalia kazi mtaani sasa hii kabila kama zote karibu zinatoshana.
Yes. Okay.
Hii story kitambo kazi mtaani ulikuwa unapata sisi kama sisi wa mteremko. Wanapenda kuita mteremko, unapata tuko wawili watatu.
Yes.
Na hao wengine tuna upande mwingine ya mlima, unapata wako wameshikilia yote.
Yes.
Sasa unashindwa hii ilikuwa kazi mtaani ama kuna wale walishajulikana pale mbele wakachukua majina.
Yes.
Sasa ni ile kusongesha na kuwachukua. Lakini ukiangalia broad based government, kama ulichukuliwa unajipata huko ndani.
Yes. Yes. Okay.
Hata ukiuliza popote utaambiwa wenyewe hii kama tuliapply tulipata.
Okay.
Sasa hiyo ndio achievement ya kwanza.
Yes.
Alijaribu kuondoa ukabila.
Okay.
Sasa hiyo ukabila ambayo tunaambiwa wakabila gani wakabila fulani, sisi ni Wakenya.
Yes. Okay.
Hakuna ukabila na chochote ambacho kinachokuja inafaa sisi wote kama Wakenya tuipate.
Okay.
Sio ati mrengo gani na gani.
Okay. Je, kama maybe mtanyimwa kiketi cha vice president kama ODM, unaona kama utabaki kuwa hapo kwa broad based government ama utajiondoa?
Nitabaki hapo bado.
Okay.
Hatuwezi jiondoa kabla tujaona.
Yes.
Unajua lazima hata kama wewe ni president, lazima uangalie uzito uko wapi.
Yes. Yes.
Uko na watu fulani fulani fulani, uzito wako uko wapi?
Yes. Yes.
Saa zingine tunaweza legea na apate uzito mahali.
Yes.
Mbona tukimbie?
Okay.
Huyo ndo baba yetu kwa saa hii ambaye anajua mtu fulani ana kitu anapewa.
Yes. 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 Yes.
Mtu fulani ana kitu anapewa. Si ile huko na baba lakini shingo yake kwa upande mwingine unasema huyu baba ni sioni kama atanipatia ile nini. Ako na lengo na wewe.
Okay. Na niliona timu ya ODM walikuwa wamepropose jina watu nne pale kama running mate wa Bwana President William Ruto. Niliona jina ya Gladys Wanga, nikaona jina ya Ali Hassan Joho, tukakuja kuona jina la Dr. Oburu pamoja na Oparanya. Ungelipenda hii kitu kama inaanguka ianguke upande gani kwa watu wanne?
Unasikia mzee anasema tunataka power.
Yes.
Huyo mzee apewe hiyo power.
Okay.
Huyo ndo mimi natarajia.
Okay. Ningeweza kuona kama mzee anasema tena analia yeye mwenyewe ya kwamba macho zake basi haziwezi kuona ile barua ameandikiwa ili asomee wananchi, ile kitu inastahili kusomewa wananchi. Basi je, ataweza kusoma zile mjadala mkataba zote za serikali akichaguliwa?
Saa hizi tuko kwa ile ratiba tunasema technology.
Yes. Yes.
Anaweza kuwa nazo azisome na anazisoma kwa njia tofauti.
Yes. Okay.
We have secretaries.
Okay.
Wanaweza isoma badala yake, lakini amesimama hapo.
Okay. Okay.
Usaidizi upo.
Okay. Okay.
Sasa hata vipofu unaona wakiwa wameketi, unasikia ile kitu aliambiwa unapata iko kali.
Yes. Yes.
Ameongea na mdomo yake, si lazima aone, lakini kuongea na mdomo yake na ratiba kweli amedhibitisha hii kitu yenye imesomwa ndio ilikuwa yangu.
Yes. Okay. Aha. Yes. Okay.
Yeah.
Kama wewe mfuasi wa Oburu asipopewa hiyo running mate, bado utabaki kuwa supporter wa broad base?
Oburu lazima tuelezee mwelekeo.
Okay.
Lazima yeye ndiye atuambie kuko hivi na hivi, na hata sisi kabla tutoe lazima atuambie ni gani gani gani, because anaweza kutafuta interest yake badala ya interest ya wananchi.
Yes. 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 Absolute.
Yeah.
Wakikuyu walikuwa wanaweza kusema ya kwamba kuna njia ya kwamba Kindiki anaweza kuja kujisajili kwa ODM akuwe kama memba wa ODM ili abaki hapo penye ako. Je, maoni yako unaona aje kwa upande wako?
Mimi akijisajili kama ODM sisi tuko sawa.
Yes.
Yeye aje kama ODM.
Aha. Aha.
Nataka kupatia hata example.
Yes.
Alikuwa Waiguru, alikuwa kule Kirinyaga.
Yes.
Alilia sana akasema, nyinyi ni wetu wa huku.
Yes. Yes.
Mbona mlitoka kwa nyumba? Wale ambao walikuwa opposition walikuwa wapi kwa hii nyumba na wakajua utamu yake?
Yes.
Sasa wanajua opposition, wanajua utamu ya nyumba, sisi tunataka kujitoa.
Yes. Okay.
Mbona tusijiunge turudi kwa nyumba yetu tutengeneze kwanza, ndio sasa tuone mwelekeo.
Yes. Okay.
Kwa hivyo hata sisi ile utamu walikuwa wanasikiza hawawezi kutudanganya tuende kwa opposition bado.
Yes.
Ni ile wanataka interest yao ndio bado ionekane.
Okay.
Sio sisi tuonekane.
Okay.
Wamezoea sisi huwa tunakaa upande mule mwingine.
Okay.
Ndio maana kila mara sasa hii wanalia wanataka sisi tujitoe, na tukijaribu kutoa hata miguu wanakuja wanaingia wanaanza kutuchekelea tena.
Yes. Okay.
Wanasema hao ndio power na sisi ndio power.
Okay.
Sasa hiyo mchezo hataki.
Sasa wewe umesimama kwa two term.
Mimi niko kwa tutam.
Okay.
Kwa majina ni Collins Okubasu, lakini hapa mtaani wanajua kama Daddy, inajulikana sana.
Yes. Okay. Okay.
Yeah.
Wewe upande wako unaona Bwana Ruto amekamilisha ahadi ama kuna mahali amelemewa?
Kwa upande wangu mimi nasema rais amejaribu.
Okay.
Ukiangalia vitu amefanya na hiyo muda amepewa, rais amejaribu.
Yes. Okay.
Vitu mingi sana amefanya, hizi serikali mingi sana zimeshindwa.
Okay.
Kwa hiyo kitu kama affordable housing, maana kitu kama hiyo.
Yes. Yes.
Amekuja amewajengea nyumba, anaambia 3,000 kwa mwezi upate 3 bedroom.
Yes.
Hiyo ndio chini tunaweza sema amefanya kitu ya maana.
Maana.
Kuna hii pesa ya vijana inaitwa
Yes. Nyota Fund.
Nyota Fund.
Yes.
Unaona, una apply unapewa kitu ya kwanza kabisa biashara unajiinua pole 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 pole, na bado kuna mafunzo.
Kako. Yes. Kweli kweli.
Kuna lema mahali unaenda unafundishwa kama ni kinyozi inafaa hivi, kama ni, unaona hapo tunaweza kufanya kitu ya maana.
Aha. Ya maana.
Hawezi zaliwa leo na utembee kesho yake.
Yes. Sure, sure.
Lazima ucrawl kwanza ndio uanze kutembea.
Kutembea.
Rais anajaribu.
Okay.
Hata kama anampiga vita, anampiga vita kwa sababu kitu moja Mungu husema, ile mti iko na matunda ndio ugongwa.
Yes. Yes.
Mti ina matunda haiwezi gongwa.
Sure, sure, sure. Okay. Unaunga Bwana Rais mkono kwa term yake ya pili ama uko kwa upinzani?
Mimi niko broad based na kwa tamu, mimi ni team two term.
Okay. Msipopewa hii deputy president kama ODM, utabaki kukua kwa hii broad base ama basi wewe utaweza kujiondoa na support yako?
Chama iko na vigogo wake.
Yes.
Hao ndio watupea mwelekeo.
Mwelekeo.
Wakisema tubaki tutabaki.
Okay.
Wakisema hawajapewa DP watoke tutatoka.
Yes. Okay.
Lakini mimi niko sure wakikaa wataongea na rais na watasikizana.
Yes. Okay.
Either Oparanya ama Oburu.
Okay. Ungelipenda hii deputy president iangukie nani?
Mimi nda side na Oparanya.
Na Oparanya.
Amekuwa governor Kakamega, tumeona kazi amefanya.
Okay.
Ni implementer.
Okay.
Unampatia kazi atafanya na atatimiza.
Okay.
Mimi na side na Oparanya.
Yes.
Mzee wetu Oburu atakuwa pale kama advisor.
Okay.
Asi tumemtenga, atakuwa pale kama advisor.
Yes. Okay.
Oparanya akitaka kitu anakuja na mzee, hapa nifanyaje? Sasa anatengwa anakaa pale kama advisor, pale anakuwa DP.
Okay.
Oparanya amekuwa tested, amekuwa tried na ametenda akiwa governor.
Yes. Yes.
Amefanya vitu kubwa kubwa.
Oparanya alikuwa member wa ODM kuanzia kitambo, lakini hapo awali miezi 4-5 iliyopita Oparanya ameweza kukuwa na maneno tofauti tofauti ya kwamba kama hawezi pewa uongozi hapa kwa ODM basi yeye atajiuzulu aende aunganishe Western wakuwe na chama yao. Je, Oparanya kama atatoka ODM leo, unaona kama atabaki na ile maarufu yake ama hiyo umaarufu itaenda kupotea?
Itapungua sababu ODM ndio chama inaongea.
Itapungua.
Kwa hivyo akitoka huko obvious umaarufu itapungua.
Okay.
Na ajua vile mimi niko sure mali yuko anajua haiwezi toka rahisi hivyo.
Yes. Okay.
Sababu ndio chama imemlea.
Yes.
Ndio imeweka mali yako mpaka saa hii.
Yes.
Kwa hiyo kuna vitu vingine pia ataconsider kabla atoke.
Okay. Lakini ukiangalia Oparanya nguvu yake kule Western itaweza kumweka katika ikulu kama deputy president, ama unaona kama ile nguvu ako nayo kule Western iko chini sana?
Ndio tumeanza. Au hapo mbele patakuwaje? Hata hii mnasema Linda Mwananchi inaweza fika mahali isambaratike, wengine warudi wapi? Warudi nyumbani kule walitoka.
Kweli. Okay.
Umaarufu itakuwa tu.
Okay.
Sababu ni mtu amekuwa pale kwa muda, sasa leo anakimbia anabaki pale anafanya maneno.
Okay.
Kwa hivyo hatuwezi judge saa hii ati umaarufu yake itapungua manini.
Okay.
Lakini kitu mimi niko sure, hata pia Linda Mwananchi pia hawako sure kama watamaliza vizuri.
Yes. Okay.